Wewe unaweza pata pesa, lakini pesa haziwezi kupata nafasi ya kuingia kwako, sababu kitu ya kwanza huwa unadharaulingi watu. Na wacha nikwambie kitu, mimi nishawahi pata pesa, na ile pesa yote yenye nishawahi pata, sijawahi pata pesa na mtu mwenye ninaweza expect ati hiyo ndio ako na bahati zangu. Kama mimi pesa yangu mingi sana yenye nilipata ni through kusaidia mtu shamba yake kwa familia yao kuwafanyia succession. Imagine, na nika mtu tu kukapatia attention, kakaniambia vyenye wako na shida ya kugawa eka 300. Hako kamtu nikakasikiza, nikawapatia pesa. Imagine nilipewa shamba 70 acres. Those 70 acres they were we wacha tu, na nikamtu tu kenye hakana miguu. Sasa mimi naona aji, unaona wewe unaweza hata wewe ni mzuri sana na unaweza pata bahati. Shida yako ni kiburi na unafikiria pesa zako ama bahati yako itatokana na huyo mtu mwenye anaendesha Range Rover na mavieti. Wacha nikwambie, huko hauwezi okota kitu. Huko kulifilisika kitambo. Kwanza huyo mtu anadaiwa maroni na nini na nini na nini. Kuko na watu wenye wanakuwa na fortune yenye maybe hawajui design ya kuiturn around to the daily income ama hiyo fortune ikue ni cash flow. Hao watu ndio wanaweza kukusaidia. So for that reason, patia mtu yote attention, hata kama enda na njia yake, lakini ukimsikiza, sababu unajua mtu wa kukuvusha haufai kiredi ya watumia ni mtu mmoja tu. So msikizage, wacha maringo na uache kiburi. Enda uangalie wale watu wenye wako na hardware kubwa kubwa, ama wale watu wenye wako na mambo kubwa kubwa, hata wale wanasiasa. Utasikia mtu tu akikwambia, haki ya Mungu isipokuwa ni yako kama mtu kalinivusha kenye hatakuwa na kiatu, my friend, hangeruka. We.